Umekuwa ukiona viatu vya ajabu, mavazi ya ajabu ambayo yamekuwa design na makampuni makubwa sana ambayo yamekuwa yakijihusisha na masuala ya mitindo pamoja na mavazi yote yote tu, ni kwa ajili ya kutengeneza tension, lakini pia upekee katika masuala ya ubunifu. Sasa picha hizi ambazo unaziona hapa ni kupitia moja ya kampuni kubwa sana ya masuala ya mavazi na mitindo kutokea Ufaransa, hawa wanaitwa LGN, ambao tayari wamekwisha kuzindua. Haya ni mavazi, yani t-shirts pamoja na masweta ya kipekee, hasa katika eneo la kuanzia chini ya shingo kuelekea nyuma ya mgongo na hata mbele ya kifua kidogo. Yani yamekuwa printed na mfumo wa jasho. Yani ukitazama mtu akiwa amevalia mavazi haya, basi unaweza kuhisi kabisa amesweat, maybe amekimbia ama kuna kitu ambacho amekifanya mpaka kuvuja jasho, lakini hapana. Huu ni mtindo ama muonekano wa vazi ambavyo limekuwa design, yani kitu kimetoka kiwandani moja kwa moja kikiwa na muonekano wa jasho. So huu umetengenezwa kama mtindo katika vazi husika. So kama unavyo katika picha hizi ambazo wameweza kuziachia LGN, kampuni ambayo ipo chini ya designer aitwaye Louis Gabriel Nochi. Tazama muonekano wake, na haya ni mavazi ambayo tayari yamekwisha kuzua gumzo kwenye mitandao ya kijamii. Mtu unawezaje kuvalia vazi hili na watu wakaamini kwamba hii ni style tu, yani sio kwamba umesweat, yani umevuja jasho. Swala jingine la kushangaza ni kuwa vazi hili moja gharama yake ni dola 350 ambayo kwa pesa ya Kitanzania ni kama laki tisa. Je, kwa kweli mpenzi wa mitindo na mavazi ya kipekee, unaweza kuwa miongoni mwa watu ambao unaweza kuvutiwa kuwa na vazi kama hili? Shusha comment yako. Hii hapa ni SnS Management.